Ni picha inayoashiria uzito wa ajali iliyokumba eneo hili la Kawethei. Watu wapatao 15 wote wakizikwa siku moja. Bila shaka jambo ambalo halijaonekana katika historia ya eneo hili. Ulikuwa wakati wa kukabiliana na ukweli. Ukweli kwamba watu 23 kutoka kijiji kimoja eneo hili la Kawethei hawako tena. Umati mkubwa ukiwa umewasili kuwapa mkono wa buriani walioaga wakijumuika na viongozi wakuu wa taifa. Ni ajali iliyowanyang'anya wapendwa wao, ajali ambayo athari zake zitasalia kudhihirika miaka mingi ijayo. Matukio yake yakiwa familia zisizo kamili, mayatima, eneo zima la Kawethei likiachiwa mapengo yasiyozibika. Kila mtu hapa akiwa amempoteza jamaa, rafiki au jirani.
Na ninaweza kusema sehemu zote za kaunti tatu, Machakos, Makueni na Kitui, sidhani kuna siku moja tuliweza kuwa na maafa ya janga kama hili.
15 hawa waliozikwa leo ni miongoni mwa wafu 23 ambao waliaga dunia katika ajali ya barabarani baada ya kuhudhuria sherehe huko Mbooni, ajali ambayo inaaminika kutokana na ukosefu wa nidhamu barabarani.
Alisababisha ajali ni mtu ambaye alikuwa anatafutwa na polisi, na siku hiyo wakati alitoka Mbooni hakutumia ile barabara ambayo watu huwa wanatumia, kwa ajili alijua atapata polisi wakiwa kwa roadblock.
Huwezi kuendelea na watu zaidi ya 100 wanakufa kila siku kwa traffic accident. It cannot continue.
Kama huyo dereva aliendesha gari vizuri, hawa watu wangekuwa wamekufa. And I think the time has come for Kenyans to say enough is enough.
Serikali imetoa kauli na kusema kwamba kamwe haitaruhusu maafa kama haya kutukia barabarani, huku ikiahidi kukabiliana na madereva wasioheshimu sheria za barabarani.
Sisi ambao tunasimamia kazi hii lazima tushike wale wanaoharibu kazi hii na kufunga. Hakuna njia ingine.
Sasa polisi ambaye wanahusika wafanye kazi yao sawa sawa. Kama gari haiko katika hali nzuri, isiende. Kama gari amebeba watu kupita kiasi, isiende. Mambo ya kuchukua rushwa katika roadblock iwache.
The traffic department wakikutana na watu wamevunja sheria, hatutaki tena after this tusikie watu wengine wamekufa. Watu washikwe, wapelekwe mahakamani, ndio wataanza kutii sheria.
Kati ya hawa 15 waliozikwa leo, 7 ni wa kutoka familia moja, mchanga zaidi akiwa wa miezi 8. Maisha yaliyokatizwa kwa haraka. Ni ukweli ulio mgumu kusadiki. Maisha ya wachanga na wazee, babu, mtoto na mjukuu wake yaliyokatizwa kupitia ajali ya barabarani. Damaris Kitavi, KTN Leo, katika eneo la Kawethei.